Na bila shaka kwa soka tamu, burudani nzuri kabisa ni DStv. Kutaka kufanya reconnection *423#, alafu unachagua pale, unaweza ukitaka compact pengine au sio, unatafuta dish gani ya compact au sio, 4200 bas. Wewe uko pale sebuleni tu unajimwaya mwaya, jienjoy tu yani, Manchester United, oh, Arsenal, oh, Barcelona, au sio, compact alafu 4200, lakini kwanza ufanye reconnection bana, maanake haya mambo si unatulia tu. Mimi kazi yangu ni rahisi, kukupatia njia au njia ya kupenya, au sio, njia tu ya kupenya, alafu wewe unacheza kama wewe. Kwa hivyo *423# au sio, alafu unafanya reconnection, alafu compact ni 4200 na mambo yanakuwa nywee, au sio? Mitandaoni hii leo niko nakuza kwa fungamana na timu ya taifa Harambee Stars. Nisome tu mbili tatu tu, milioni 2.5 Migiro Peterson huyu alafu Ian anasema ya raha mstarehe, au sio? Tutu Jolo anasema Morocco kichwa fainali. Alafu Hassan Ngugi Etoboy Rejab anasema Kenya ntamu sana, umecheza kama hao. Henry Okwet anasema ni ngumu, anasema ni ngumu. Mambo hatakuwa rahisi sana. Kipanga Junior anasema historia itaandikishwa East Africa, Mungu mbele. Baadhi ya jumbe zenu katika mitandao ya kijamii haswa mtandao ule wa Facebook. Naam, nifanyeje sasa? Tusalie salie katika michuano hii ya dimba la CHAN, tusikie kauli za Watanzania nasemaje haswa baada ya kukutana na Morocco. Maanake anakutana na Morocco, wapende watakutana na Morocco, wasipende watakutana na Morocco katika robo finali ambayo itachezwa katika uga wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Davis Mberia.
Na shukrani zaidi, tupo jijini Dar es Salaam katika uga wa Benjamin Mkapa na tayari tumeshuhudia kindumbwendumbwe cha hatua ya makundi kikikamilika, kundi ba ambalo wana Taifa Stars wapo ndani wakiongoza lile kundi na jumla ya alama 10 baada ya kushinda mechi tatu na kupiga sare katika mechi yao ya mwisho dhidi ya Jamhuri ya Kati. Pakubwa tutakuwa tunaangazia humu ndani Taifa Stars watakuwa wanapiga hatua zipi kuhakikisha kwamba wanatinga katika semi finali ama nusu fainali na mwisho baadaye kuweza kufuzu katika fainali ambayo itakuwa inapigwa nchini Kenya. Lakini hata hivyo wataweza kujukumika vipi wakati wanapiga dhidi ya Waarabu Morocco katika mechi yao ya robo fainali ambayo itakuwa inaandaliwa hapa katika uga wa Benjamin Mkapa. Kuzungumzia hayo yote basi nitakuwa nazungumza na baadhi tu ya wachambuzi waweze kunieleza wanaoneleaje na upande wao Taifa Stars wamekuwa wakipanga vipi kikosi chao, Hemedi Morocco arekebishe wapi wakati anaingia katika hatua hiyo ya robo fainali. Kaka, karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani KTN. Tuanze tu kwa majina, kisha bwana, Taifa Stars wamekuwaje kutokea mechi yao ya kwanza, na je, kuna imani kwamba wataweza kwenda zaidi ya robo fainali?
Asante. Mimi naitwa Aljawad Aziz Ali Shentembo ama waweza niita Jadu kutokea hapa Dar es Salaam. Mpaka sasa tumequalify, lakini tunakwenda kukutana na timu ya taifa ya Morocco ambayo nyinyi mliweza kuifunga bao 1-0 pale Kenya. Tunataka tuone uwezo wa mwalimu Hemedi Suleiman Morocco utaweza kufanya kile ambacho nyinyi mlikifanya ama la, lakini so far mpaka sasa tumeonyesha kiwango kizuri sana kwenye haya mashindano na ninafurahia kile ambacho tumekitenda mpaka sasa kwenye michuano hii ya CHAN.
Upande wako unahisi kwamba kocha aanze nani na atumie ufundi upi katika mechi ya robo fainali?
Unafahamu ukanda ule wa kaskazini mpira wao kidogo ni tofauti na mpira ambao tunacheza sisi. Kwa mimi binafsi yangu kama nitapata nafasi ya kumshauri kocha wetu Hemedi Suleiman Morocco, kwa kulinganisha na mechi ambayo tulicheza mwishoni, tulikosa kidogo wale wakimbiaji hasa hasa pembeni, hatukumuona Francis Clement Mzize, Idinado alikuja dakika za jioni, watu ambao tunawategemea sana kwenye kukimbia hasa hasa kutokea pembeni. Katika mchezo huo nitatamani kuona hivyo, lakini pia ulinzi zaidi katika eneo la katikati, wasije wakatutawala hawa timu ya taifa ya Morocco, na pia pale katika eneo la striking pale sasa ambaye atakuwa siku hiyo yeyote yule, hata kama akiwepo Mzize huyo ama akiwa Saadun Nasor, basi ahakikishe kama anapata nafasi moja aweze kuitumia, na mtu yoyote yule, si lazima awe striker tu, kama ambavyo tumefanya mechi mbili za mwanzo Mohamed Hussein, lakini pia Shomari Salum Kapombe, hawa ni ma fullback, lakini waliweza kwenda na wakapata mabao. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atapata nafasi ya kuscore siku hiyo, basi hakikisha nafasi unaoipata unaitumia, kwa sababu hiyo moja.
Hawa Morocco wakipata nafasi moja huwa wanaitumia, na ndio maana tumeona walikimbizwa sana na Kongo, lakini mwisho wa siku wao ndio wamepata ushindi hata mabao matatu. Kwa hivyo mimi nashauri hivyo watu ambao watawekwa siku hiyo, hasa hasa wale ambao wanakimbia, basi wahakikishe mtu ukipata nafasi unaitumia ili tuweze kumaliza mchezo mapema. Ni Mkapa.
Walisema kwamba iwapo Kenya wangekuja, mashabiki wangekuwa wengi mno.
Sure. Unajua sisi na Kenya kwenye football ni kama watani, mashemeji dabi, lakini huku kwetu Kariakoo dabi, Simba na Yanga, ukija kuangalia mashabiki zake wanatupiana mpira. Bwana umecheza vibaya, hata kama kacheza vizuri. Wewe umecheza vibaya, hata kama amecheza vizuri. Kwa hiyo ni Kenya na Tanzania pia tunaangaliana kwa engo hiyo ya utani. Kwa hiyo pengine mechi ingekuja hapa ikawa ni Tanzania na Kenya robo finali, ingekuwa na msisimko mara mbili, msisimko wa quality players, lakini pia nje kwa mashabiki kwa kule kucharuana, kutaniana. Kwa hiyo nimejaribu kuweka post kwenye Instagram yangu, watu wakawa wanasema ah, bwana bora kutolewa na Morocco kuliko kutolewa na jirani. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani sisi huwa tunataniana kwenye football. Kwa hiyo tungecheza hapa robo finali ingekuwa ni Kenya na Tanzania, pengine kuwa na msisimko mkubwa zaidi kuliko hata hii ambayo ni Kenya na Tanzania na Morocco.
Hey bwana, nashukuru zaidi na kila laheri wakati Tanzania inaingia robo fainali sasa.
Amina, na sisi tunaomba iwe hivyo ili libaki nyumbani.
Libaki nyumbani bila shaka, wanasema kwamba hapatoki kwa Mkapa mtu, na tutakuwa tunasubiria kwamba mtindo huo utaendelea wakati Taifa Stars wanatinga katika robo fainali, wanapiga dhidi ya Atlas Lions ya kule Morocco. Nizungumze pia na mchambuzi mwingine hapa ndani. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina, kisha zungumzia zogo ambalo limekuwa likishuhudiwa nchini Kenya kwamba kiasi cha CAF kitoza faini na pia kupunguza kiasi cha mashabiki wanaoingia uwanjani.
Ya, kwa majina naitwa Diana Songa, ni mchambuzi wa michezo nchini Tanzania. Tuko kwenye mashindano ya CHAN ambayo yanaandaliwa kwenye nchi tatu, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Lakini tumekuwa na surprise kubwa kuwaona Wakenya wakiwa na mwamko mkubwa kwenye mashindano haya, hasa hata kama zinapocheza timu ambazo sio timu za nchi yao, nikimaanisha Harambee Stars. Tumekuwa tukiona mashabiki wengi wakiwepo kwenye mechi nyingine ambazo hazihusishi Harambee Stars, tofauti na kwetu hapa Tanzania. Pale anapocheza Taifa Stars ndipo utaona mashabiki wengi, lakini kwa timu zingine utaona mashabiki, lakini sio kwa wingi kama ilivyo kwa Kenya pamoja na Uganda. Nilikuwa nikitazama pia mechi zao, lakini kwa walichokifanya Kenya, of course sio kitu kizuri kwenye mpira kwa sababu ulinzi na usalama, lakini sio kwa wingi ambacho CAF pamoja na mashirikisho yote ya soka yanahubiri. Lazima kuwa kuna swala la amani, lazima kuwa kuna ulinzi na usalama pia kwa mashabiki. Kwa hiyo wao kuvunja mageti na kuingia uwanjani kwa fujo sana, huenda ingeleta changamoto kubwa zaidi, ambapo madhara makubwa yangetokea. Kuna watoto wanaenda uwanjani kuangalia mechi, kuna watu ambao pia ambao sio wako vizuri kiafya wanakwenda kutazama mechi kama zile. Kwa hiyo zikitokea mambo kama hayo, unahatarisha maisha ya wengine and of course.
Naam, sawia na Tanzania, sawia na Kenya kunradhi, Tanzania pia walimaliza michuano ya makundi katika kundi la B wakiwa na jumla ya alama 10. Tanzania alama 10, Madagascar ambao ndio wapinzani sasa wa timu ya taifa Harambee Stars walimaliza katika nafasi ya pili hiyo na jumla alama 7. Mauritania alama 7, lakini angalia tunazungumzaje hapa goal difference, head to head ile moja walipokutana mambo yalikuwa kwaje?
Goal difference na head to head na haikuwa hivyo kwa sababu hapa ilikuwa ni goal difference, kwa sababu kulikuwa na kadi kwenye mabao, kwa sababu hapa Madagascar na Mauritania walitoka sare tasa.
Goal difference ni tofauti ya mabao ile. Naam, naam.
Kwa hivyo kulikuwa na kadi nyekundu kwa timu ya Madagascar, ndio maana hawakuipiga Mauritania. Sasa hapa ilikuwa ni goal difference. Kinachonishangaza ni kwa nini Tanzania hawakuchukua alama 12 kwenye mchuano huu, kwenye kundi
Kwa nini wachukue na tayari walikuwa shafuzu? Kwa hivyo kwa vyovyote vile hata wangeshindwa wasalia katika jumla ya alama 9, hakuna yote ule angewapiku.
washa We shinda michuano.
Unapumzisha wachezaji wako ndio angalau wapate nguvu na uchu wa kujituma bwana katika robo finali.
Sasa Kenya tuna team A, tuna team B, zote ni kama team A.
Haya, Mauritania walibanduliwa, Burkina Faso kubanduliwa na Jamhuri ya Kati ya Afrika, ni Central African Republic wakabanduliwa kwa kumaliza pale chini ya kundi hili la B. Tuangalie kundi la cha. Kwa sababu hili kundi la cha lina umuhimu sana. Kwa hivyo tuangalie kundi jinsi mambo yalivyo. Uganda wapo kidedea jumla alama 6, Algeria alama 5, Afrika Kusini alama 5, Guinea kwa hivyo Guinea na Niger wamebanduliwa nje. Kwa nini? Kwa sababu Guinea washacheza mechi zake 4, lakini hawa Uganda, Algeria na Afrika Kusini bado wana nafasi, timu mbili kila kundi wanafuzu katika hatua ya robo finali. Kwa hivyo Uganda, Algeria na Afrika Kusini bado wana hatua nafasi ya kufuzu katika kundi hili la cha. Tuangalie michuano ya leo manake kuna michuano leo Algeria wameabiri ndege hadi nchini Kenya. Kumbuka kwamba kundi hili la cha michuano ilikuwa inachezwa Kampala, kule Uganda, lakini kwa sababu mechi za mwisho za makundi lazima zichezwe wakati mmoja. Kwa hivyo mchuano mmoja utachezwa Kenya, mchuano mwingine utachezwa kule Kampala. Kwa hivyo kule Kampala ni Uganda. Nini mechi za leo ziko wapi? Kundi la cha Uganda dhidi ya Afrika ya Kusini kama sijakosea, au sio?
Uganda dhidi Afrika Kusini, yes.
Alafu katika uga wa Nyayo Algeria watakabana koo na Niger ambayo tayari washabanduliwa nje.
Niger.
Mechi za kundi la cha tuko nazo, lakini nishakueleza tayari mpenzi mtazamaji, au sio? Mechi za kundi la cha Uganda wapo katika jiji la Kampala dhidi ya Afrika Kusini. Yaani kwa vyovyote vile lazima Afrika Kusini ikishinda itatoa uongozi wa kundi hili. Nao wakishindwa wa Uganda alafu Algeria watoa ushindi dhidi ya Niger, watakuwa wamepanda tayari. Kwa hivyo watakuwa wamebandua nje wenyeji hawa Uganda. Tuangalie mechi za kundi la D pengine za hapo kesho kwa haraka haraka. Haya, kundi la D jinsi mambo yalivyo. Hili kundi ikilinganisha na kundi zingine, makundi mengine yote yalikuwa ni timu tano, lakini hili kundi la D timu zilikuwa na kundi la D ni kisiwa cha Zanzibar.
Zanzibar, ya.
Kwa hivyo Sudan wapo kidedea, Senegal katika nafasi ya pili ndio mabingwa watetezi hawa, alafu Kongo katika nafasi ya pili. Hawa wote 1, 2, 3 wana nafasi ya kufuzu katika hatua ya robo finali, watakutana. Lakini Nigeria tayari hao oga wanajiandaa kwa biri ndege huyo warudi huko Lagos, au sio? Kwa hivyo hili ni kundi la D, mpenzi mtazamaji, mechi zitachezwa hapo kesho. Kwa hivyo kwa vyovyote vile punda afe, lakini mzigo ufike. Tutoke sasa angalia mechi za kesho hizi: Sudan dhidi ya Senegal, bingwa mtetezi, Nigeria dhidi ya Congo, au sio? Kwa hivyo hizi ni mechi za hapo kesho. Washindi tutajua nani atafuzu katika mkombo ule wa robo finali. Tunataka tu timu mbili tu kutoka katika kundi hili la D. Tuabiri ndege pia sisi, maanake tuna passport bana, au sio? Twende kwa ligi ambayo inapenda.